Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amesema Ankara inaendeleza juhudi za kidiplomasia kupunguza mvutano unaoongezeka kati ya Marekani, Israel na Iran. Akizungumza baada ya mkutano wa mawaziri wa nchi wanachama wa Organization of Turkish States, Fidan amesema Uturuki inaunga mkono sera ya amani na kupinga vitendo vinavyoweza kusababisha migogoro mipya katika eneo la Mashariki ya Kati. Fidan alirejelea kauli ya Rais wa Iran Masoud Pezeshkian kwamba Iran haitashambulia isipokuwa ishambuliwe, akisema Ankara inaona nafasi ya kupunguza mvutano kupitia diplomasia. Pia alionya dhidi ya mashambulizi yanayolenga nchi zinazohusika moja kwa moja na vita, akiitaja Qatar, Kuwait, Saudi Arabia, United Arab Emirates na Bahrain, akisema hatua hizo zinaweza kupanua vita na kuhatarisha usalama wa raia. Aidha, alisisitiza kuwa diplomasia ndiyo njia pekee ya kudhibiti mgogoro huo, akionya kuwa vita vinaweza kuchochea ugaidi na kuhatarisha usalama wa nishati duniani. Ismail Kawambwa, Daily News Digital, Dar es Salaam.